Namo ni baada ya kocha Nasreddine Nabi kuwaaga mashabiki wa Young African pamoja na uongozi wa Young African akidai kuwa yeye anaondoka kwenda kuitumikia timu ya Kaizer Chiefs kwa sababu dau la pesa limewekwa milioni 100. Hii ndo pesa atakayokuwa akilipwa kila baada ya mwezi, atalipwa bili milioni 100. Ne milioni 100 hii ndo atalipwa kocha Nasreddine Nabi ambaye mpaka sasa ameweza kuachana na klabu ya Young African na kuwaaga mashabiki wa Young African pamoja na uongozi wa Young African akidai kuwa anaondoka. Sasa klabu ya Young African imepatwa na pigo kubwa hilo, lakini baada ya kupatwa na pigo kubwa hilo, kuna makocha kutokea duniani kote wamejitokeza, makocha 1000 ambao wanawania kupata nafasi ya kuwa kocha katika klabu ya Young African. Sasa kabla sijakujuza kivipi imekuwa kuwaje mpaka makocha hao 1000 wanahitaji kuitumikia klabu ya Young African, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani nikiwa namaanisha uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuwaaga mashabiki wa Young African na kuwaaga pia uongozi wa Young African akisema yeye anaondoka, anaenda kuitumikia timu ya Kaizer Chiefs ambayo timu hii imeweka dili la pesa milioni 100. Hii ndo pesa atakayolipwa kocha Nasreddine Nabi kwa mwezi tu, ndo pesa atakayoweza kulipwa. Lakini sasa kocha ameweza kuondoka kwa amani kwa sababu hajagombana na mtu yote, ameondoka kwa amani kabisa na kuiacha klabu ya Young African ikiwa sasa inakuwa na kocha mmoja tu, lakini kocha mkuu sasa hayupo, ndo kocha Nabi ameweza kuondoka. Lakini sasa makocha 1000 kutokea duniani kote wamejitokeza, wengi wametuma maombi na kuomba kuwa wanahitaji kuitumikia klabu ya Young African. Kwa hiyo uongozi wa Young African pamoja na benchi la ufundi mpaka sasa bado limekaa linafikiria na linaangalia ni kocha gani na yupi atafaa kuweza kuiongoza klabu ya Young African, maana kuna makocha wengine wazoefu na wakubwa. Kwanza hata klabu ya Young African imeshindwa, ilikuwa haiamini kwa kutokana na makocha wengine ambao wameomba nafasi ya kuweza kufundisha hapo katika klabu ya Young African, yani ni makocha wakubwa wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo hata klabu ya Young African ilikuwa haiamini kwamba huyu kocha naye anaweza kaomba kufanya kazi katika klabu hii yetu ya Young African, wamekuwa wakishangaa. Lakini ndo hivyo makocha 1000 kutokea duniani kote wamejitokeza na kuomba nafasi kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Na mpaka sasa benchi la ufundi, uongozi wa Young African umekaa bado unatafakari na unaangalia kwamba ni kocha yupi atakayefaa kuweza kuiongoza klabu ya Young African. Kwa hiyo bado wanajadili, viongozi wa Young African bado wanajadili, bado wanaangalia ni kocha gani atafaa aweze kuiongoza klabu ya Young African. Kwa hiyo hao ndiyo makocha ambao wameweza kujitokeza 1000 kutokea duniani kote waweze kuiongoza klabu ya Young African, na hii ni baada ya kocha Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuondoka na kuelekea huko Africa, South Africa kwenda kuitumikia hiyo timu ambayo ni Kaizer Chiefs ambayo imeweza kuweka dili la milioni 100. Hii ndo pesa atakayolipwa kila baada ya mwezi kocha Nabi. Ni pesa kubwa na ni pesa nyingi. Kwa hiyo makocha hao ndo wakajitokeza na kuweza kuomba nafasi katika klabu ya Young African ili waweze kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo tutaangalia na huyo kocha atakayepita sasa hivi, je, itakuwaje? Na atakuwa bora kama kocha Nabi au itakuwaje yeye atapoteza? Maana Yanga mpaka sasa imeshakwisha kuwa timu kubwa, kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kuingia fainali tena raundi ya pili, ujue ni timu kubwa, kwa sababu ni timu nyingi zimeweza kuondolewa, lakini yenyewe imeweza kupita. Kwa hiyo Young African ni timu kubwa, Tena kubwa sana kabisa. Kwa hiyo ndio maana imeweza kujulikana katika mataifa mbalimbali, na ndio maana makocha wengi wameweza kujitokeza ili waweze kuitumikia klabu hiyo ya Young African. Kwa hiyo mpaka viongozi watakapotoa majibu na kuamua kwamba kocha yupi anafaa tunaweza tukamchukua na kocha yupi hafai, maana makocha 1000 ni wengi. Kwa hiyo pia viongozi wataangalia vigezo, kocha huyu ana kigezo gani, ana ubora gani, na ndipo waweze kumchukua. Kiukweli ni pigo kubwa kwa upande wa Young African, lakini ndio hivyo, imeshakwisha kutokea, hamna jinsi. Au labda kama kocha Nabi angeongezewa mshahara, labda angeweza kusalia hapo Yanga, au yeye tu alikuwa anaonesha tu ubora wake, kwa sababu mpaka sasa jina lake limeshakuwa kubwa kimataifa. Kuifikisha Young African katika hatua ya fainali ni sifa kubwa sana kwa kocha huyu, na amepata tuzo za ukocha bora, Azam Federation Cup, kombe la shirikisho na ligi kuu, amepata tuzo ya ukocha bora. Kwa hiyo ameshakuwa na kiwango kikubwa na uwezo wake ni mkubwa, amejulikana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndo habari tukopo nao siku leo ya makocha 1000 kuomba nafasi kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Nikusii tu kwamba endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.